Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu.
Wanadamu, nataka niwaambie, wachana kuchanganya moyo wako na dini yako. Mchanganye Yesu na roho yako. Sema amina kama unanielewa. Ukimchanganya Yesu na roho yako, ndipo dini yako itakuja nyuma, itakuwa ya thamani. Usipomchanganya Yesu na roho yako, dini yako haiwezi kukusaidia. Dini yangu haiwezi kukusaidia. Na kutaka roho yako ikutane na Yesu leo, na wala sio kukutana na Sumbe. Kutana na Yesu leo, utaona kama hilo tatizo utadumu nalo.
Maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Nimemtesa kweli, hakuna mahali hajakanyaga, lakini leo ngansha kichuma.
Sasa leo naisha
Kama si madhabahu, sijui ningedumu na haya matatizo mpaka lini.
kufunga na kuomba ni njia ya Mungu kukaribia watu wake, kwa sababu ni agizo la Mungu ili roho ya mtu iweze kumkaribia Mungu, na ndipo Mungu anapokaribia watu wake. Tunataka tuangalie kidogo kwenye kitabu cha Ezra sura ya 8 mstari wa 21 mpaka wa 23. Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto wa Ahava, ili tupate kujinyenyekesha mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani. Kwa maana nilikuwa nimesema na mfalme tukinena, mkono wa Bwana u juu ya watu wote wamtafutao na kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Mstari wa 23, basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabali, kwa mengine akatukubali. Nataka niongelee tu maombi yanakuwaga na nguvu sana pale ambapo Mungu anawaongoza watu wake. Kumbuka huyu anaitwa Ezra, alikuwa kuhani. Kwa hiyo alimsikiliza Mungu wafanye nini ili Israeli ijibiwe maombi yao. Kwa hiyo hapa wanainishiwa vitu vikuu vitatu. Maombi hayo walikuwa wanaomba kwa ajili yao wao wenyewe. Maombi hayo yaliainishwa pia kuomba kwa ajili ya watoto wao. Na maombi hayo walikuwa wanaomba juu ya mali zao ama mahitaji yao ama baraka zao. Yamkini baraka zao zilikuwa zinapukutishwa na adui, zilikuwa zinaharibiwa. Ndio maana wakaweka kuomba kwa ajili ya mali zao. Unakumbuka hata wakati wa Gideon, mtumishi wa Mungu aliyemuinua kwa ajili ya kukomboa Israeli. Wakati Mungu anakuja kumtokea Israeli, ilikuwa imenyanyaswa sana. Hakuna kitu chochote walichokuwa wanakipata kutoka kwenye mashamba yao ama kazi ya mikono yao. Na kile walichokipata, Biblia inasema walikuwa wanaenda kuficha kwenye mapango, kwenye mashimo, ili maadui zao wanapokuja walikuwa na nguvu dhidi yao, waliwanyang'anya. Kwa hiyo inamaanisha watu wengi wanaweza wakawa na baraka zao ambazo Mungu amewafungulia. Baada ya muda unaona zile baraka haziendi, ni kama zinaporomoka, zinaharibika. Vivyo hivyo Israeli walipitia kipindi hicho. Ndipo hata wakati Mungu anamtokea, alimtuma malaika, anamtokea Gideon. Mungu ndani ya malaika anamwambia Gideon, e shujaa, nenda kawakomboe watu hao. Akamwambia, mimi sio shujaa, ningekuwa shujaa, yako wapi matendo ya Mungu tuliohadithiwa na baba zetu? Leo hii maadui ndio wanaotumalizia mpaka mali zetu, wanatuua, wanatumalizia mali zetu. Ndio maana alikutwa Gideon akipepeta ngano na kwenda kuzificha.
Kwa hiyo adui anaweza kwa wana wa Mungu, hata riziki walizonazo adui akaanza kuziharibu. Mungu atusaidie. Ndio maana wakati wa Hagai pia aliharibu maisha na baraka za watu. Inaandikwa kwenye kitabu hicho, nafikiri cha Yoeli, anapoeleza yale yaliyoliwa na madumadu na nzige na parare, Mungu atafanyaje? Atarejesha hiyo miaka. Ina maana watakatifu hao, watu hao waliingiliwa juu ya baraka zao. Ijapokuwa hatujui walikuwa wanamtolea Mungu au la, maana Biblia ilieleza usimwibie Mungu zaka na nini na dhabihu. Alafu usiponiibia, anasema mimi nitasimamia mali zako, alafu nitamkemea yeye alaye. Ina maana ukimwibia Mungu, humtolei Mungu sawasawa alivyoagiza kwa neno lake, madumadu watasogelea, Mungu hawezi kumkemea yeye alaye, atapukutisha mazao yako. Kwa hiyo kwa kanisa ama Israeli ya kiroho ikishamjua Mungu wao na sheria ya Mungu wao, wanapaswa kudumu kutembea katika neema hiyo pasipo kumuibia Mungu. Maana ukimuibia Mungu kuna roho inaitwa ya laana. Kazi yake ile sio kuja kukuua wewe kimwili, inakuja kuulia uchumi wako, inakuja kuulia huduma yako, inaua kile cha rohoni. Na Mungu anashindwa kumkemea kwa sababu shetani anaangalia Mungu ni mwenye haki. Mtu huyu akishaiba basi madumadu nzige wanakuja kula. Kama ni shamba, kama ujasiriamali wako, kama ni fedha yako, yeye anakuja kuharibu. Unaweza ukawa unakopwa lakini hakuna mtu anayeweza kurudisha. Kwa nini? Mungu asema nitamkemeaje? Wewe mwenyewe umefungua mlango wa kuniibia zaka na nini. Kwa hilo jambo nataka nikuambie, hata kama umeokoka leo, kesho, hakikisha kwenye kipato chako usimwibie nani? Mungu. Tafadhali nakuomba, kama unataka kutembea na huyu Mungu ambao watu wanasema anachelewa mambo yake mbali, mimi nataka nikuambie sheria ya Mungu iko wazi. Mungu anamlinda mtu yule ambaye yeye anaelewa sheria ya Mungu, anaelewa Mungu amesema nini, na hasa juu ya dhabihu na zaka. Katika ulimwengu wa roho, Mungu alimuongoza Ezra kufunga na kuomba. Na kufunga na kuomba haitajiki mimi nifafanue, maana imefafanuliwa kwenye ile Ezra. Kwa nini wanafunga na kuomba? Kwa nini wasiombe tu? Kufunga na kuomba inaonyesha hali ya unyenyekevu, hali ya uhitaji, hali ya kumhitaji Mungu, hali ya mtu kusema nimetenga muda na mtaka Bwana. Ndio maana nasema hivi mstari ule nasema ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto wa Ahava. Lengo lake ni nini? Anaposema ili, maana yake pande mwingine anasema maana yake. Neno ili ni kama maana yake. Si ni sawa eh? Ili tupate kujinyenyekesha mbele za nani? Mbele za Mungu. Na mkisha jinyenyekesha, kutafuta uso wake ama kutafuta kwake njia iliyonyoka. Angalia, kwa nini mnatafuta nini? Kwa ajili ya sisi wenyewe. Maanake matatizo yaliwafika, kuna shida iliwafika, ndio maana wanamtafuta Mungu wao wenyewe. Na wewe umetoka ulikotoka, umekuja hapo unamtaka Mungu wewe mwenyewe, hujatuma mtu mwingine, umekuja wewe mwenyewe. Na kwa ajili ya watoto wetu, na kwa ajili ya nini jamani? Ya mali yetu yote. Sasa nataka niseme, wale wanaofunga kwa maelekezo ya Mungu na kukubali kumsikiliza Mungu, maombi yao yanakuwaga na nguvu sana. Namba mbili, maombi hayo Mungu huwa anayajibu. Namba tatu, na maadui hawapatagi nafasi juu ya mtu kama huyo. Mtu anayeomba kwa uongozi wa Mungu, maombi ya kufunga na kuomba, maadui hawapati nafasi kwenye maombi kama hayo. Mnielewa kitu nimesema? Kufunga na kuomba kuna nguvu ya namna gani? Ama nguvu hiyo inafanyaje kazi? Kufunga na kuomba, faida yake kuna mfungua mtu ufahamu wake kuelewa makusudi ya Mungu. Kufunga na kuomba kuna mfungua mtu ufahamu wake kuelewa makusudi ya Mungu. Makusudi, kuelewa mawazo ya Mungu juu yake, anawaza nini. Usipoelewa huwezi kupata faida. Usipoelewa Huwezi kupata faida. Kama upati faida, ufahamu wako utakuwa umefungwa, maana hujui Mungu anawaza nini juu yako. Sema amina kama unanielewa. Ngoja nikwambie. Tuangalie ule mstari wa 22. Kufunga na kuomba kwa uongozi wa Mungu niliyokuambia ina faida hizo nilizokutajia. Mstari wa 22 unasema hivi, ndugu zangu, maana naliona ya kwamba niliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani. Maana nilikuwa nimesema na mfalme. Kusema na mfalme leo kwenye Agano Jipya, kusema na Mungu aliye mfalme wa wafalme. Mungu aliye mfalme wa wafalme akikubali, akikuongoza kufunga na kuomba, njia yako ya kiroho haitazuiliwa. Kwa nini? Anaposema ili kutusaidia na adui njiani, unapofunga bila uongozi wa Mungu na huna ile shauku ya Mungu, kuna maadui wa kiroho njiani. Ulimwengu wa roho ni tofauti na ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo ili ufikie ulimwengu wa Mungu aliye roho, ni lazima ujidhabihu roho yako. Na roho ya mtu huwa haizuiliwagwi, inazuiliwa tu na ulimwengu wa roho wa adui shetani. Maana kabla hujamfikia Mungu kwenye kiti cha enzi roho yako, kuna roho yako kusafiri kwa njia ya maombi kwenda kwa baba yake ambaye aliumba hiyo roho kwa sura na mfano wa yeye Mungu. Unaposafiri kwa njia ya maombi, roho yako inapokwenda, ndio maana mtu anakuja kusema niliona maono, niliona Mungu alinitokea. Kwa nini? Mtu huyu hata kama yuko katika mwili, aliondoka katika roho kwenda kwa Mungu wake. Unanielewa? Unapofunga na kuomba kwa uongozi wa Mungu, maadui njiani hawataweza kukuzuia. Unapofunga kwa ushabiki, hauwezi kwenda, roho yako itazuiliwa na maadui, maana hautakuwa na walinzi. Na watu wengi wamejaribu kufunga kwa tamaa zao pasipo ile shauku ya kumtaka Mungu. Matokeo yake walipata jumbe za ibilisi, wakageuzwa, wakafikiri ni Mungu, kumbe ni shetani. Na wengine hawaelewi. Ngoja nikufungulie Biblia uone. Kitabu cha Timotheo. Kitabu cha Timotheo ndipo utaelewa ulimwengu wa roho ulivyo na mambo yake. Timotheo wa ngapi? Wa pili au wa kwanza? Twende hapa. Haleluya. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, na mstari wa kwanza tu inatosha. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na nini? Na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya nani? Wanayapata wapi mafundisho ya mashetani? Kumbe shetani naye ana ufalme wake, ana mafundisho yake. Watu wanapofunga na kuomba pasipo ile shauku ya kumtaka Mungu wa kweli, utakutana na Mungu wa dunia hii. Wapi? Njiani, kwenye ulimwengu wa roho. Nabii mmoja kijana ametumwa na Mungu aliye hai, na amejua sauti ya Mungu na maelekezo yote kwenda mpaka kurudi. Na atakapokwenda akatoe hukumu kwa yule kiongozi ambaye hakuruhusiwa kufanya ibada kwenye madhabahu. Yeye akaanza anafanya ibada. Mungu akamtuma nabii kwenda kukemea ile dhambi. Alipofika akaona ishara zote, na yule mtu akanyosha mkono wake kama kumhukumu ili akamatwe, mkono wake haukurudi, ukabaki umenyoka hapo. Mpaka akamsihi yule nabii, akamwambia nitakupa zawadi nyingi, ninaomba msihi Mungu wako aliyekutuma ni kweli, nilifikiri ni Mungu feki, kwa hiyo ninakusihi uniombee kwa Mungu mkono urudi, maana mkono ulikakamaa. Ni sawa si sawa wasomaji? Alipomsihi Mungu akarudishwa huo mkono. Uliporudishwa mkono akamwambia karibu nyumbani, nitakupa na zawadi, maana hakika wewe ni mtumishi wa Mungu. Kwa sababu alikuwa na maagizo ya Mungu wa kweli.
Akamwambia, zawadi yako sitahitaji mfalme. Na nataka nikwambie, hata nilipokuja hapa Mungu anachotaka tu ufuate masharti yake. La pili, mimi nimeambiwa na Mungu hata kula nisile, na hata njia ya kurudi nisirudie ile njia niliyoijia. Maana yake nisipofuata maelekezo hayo kuna maadui njiani. Nimeambiwa njia nyingine ya kufuata kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo huyo mtumishi alikuwa anaelewa mwanzo mpaka mwisho. Angalia, alipoondoka ghafla akakutana na mtu aliyepotoshwa njia yake, akifikiri bado anamtumikia Mungu, kumbe amekamatwa na shetani kwenye ulimwengu wa roho. Ana mafundisho ya shetani, naye anaitwa nabii mzee. Naye akamfuata akasema, jamani, watoto wake wakaenda kumwambia, baba, tumekutana na mtumishi nabii, hakika amefanya kitu cha ajabu. Hata mfalme wetu aliyekuwa anatoa dhabihu pale kwenye madhabahu, Mungu alimuonyesha, na madhabahu ilipasuka, majivu yake yakamwagika. Akasema ameelekea na wapi? Akaambia ameelekea na hii njia, maana amekataa hata kula, ameelekea na njia kurudi. Oh, kumbe ni hivyo. Akatandika punda wake, farasi wake, akakimbia kumfuata. Alipomfuata akamkuta njiani amepumzika. Akamwambia, wewe ndio yule nabii kijana uliotumwa? Akasema yes, mimi ndiye. Akamwambia, basi Mungu ameniambia urudi nyumbani. Akamwambia, Bwana ameniambia hapana. Akasema hata mimi ni nabii kama wewe. Sikiliza, wewe hutakuwa mtumishi kama mtumishi mwingine. Sema amina kama unanielewa. Usifananishwe utumishi wako, maana hujui yeye aliitiwa nini. Hata kama wote ni mwili wa Kristo, jaribu kufikiri kila mtu alipewa nafasi yake. Sema amina. Ndio maana Tanzania na ulimwengu wote utakutana na marais, utakutana na wabunge, utakutana na baraza la mawaziri, lakini wote ni baraza la mawaziri, lakini si kila waziri anafanya kazi ya ujenzi. Wengine ni jeshi la kujenga taifa, wengine ni wakuu wa elimu, wengine ni hivi na vile, kwa sababu kila mtu anaweza kawa mtumishi, lakini umeitiwa nini? Hawezi kufanana na mtu mwingine. Sema amina. Yeye akaacha maagizo, akasikiliza ya mtu mwingine aliyoharibiwa njia yake. Alipogeuzwa akakubali, ambia Mungu ameniambia twende. Akatekwa, akaenda njia za wengine. Nataka nikuulize swali, alipoenda kula, ule mtu alirudi kwao? Alikufa njiani. Watu wengi waliobeba kusudi la Mungu waliuawa njiani. Hawakufika kwenye ndoto zao, hawakufika kwenye future zao, hawakufika jinsi walivyoanza. Walianza na Mungu mkuu sana, na watu wakawaogopa, watu wakasema huyu ndiye Mungu aliye hai. Lakini walipopotoshwa wakafananishwa utumishi wao na wengine. Sawa, unaweza ukaanza kama nabii ukaishia kama mchawi. Nabii mzee alianza kama mtumishi mwema, lakini mwisho akavuruga njia yake. Ukivurugiwa njia utavuruga na wengine. Nataka nikwambie wana wa Mungu, kufunga na kuomba kwa uongozi wa Mungu hutavurugiwa njia yako. Sema amina. Hauwezi kuvurugiwa njia yako. Hauwezi kuvurugiwa njia yako ya kiroho. Watu wengi wamevurugiwa njia zao, ndipo magonjwa yakapata nafasi, mikosi ikapata nafasi, watu wakafilisika, watu wakawa kama hawana akili, na wakati wana akili. Wako watembea kama hawapo, kumbe wapo. Ujasiri ukaondoka. Kwa nini? Nani aliyekuambia unafanana na fulani? Nenda waulize madaktari wetu wa kibinadamu, hata kama amezaliwa mapacha, DNA kama inafanana, kama ifanani, kwa nini unataka kufananishwa na utumishi wa mtu mwingine? Shetani ana mafundisho yake. Nataka nikwambie, unamkumbuka mtu mmoja anaitwa Daniel. Daniel aliingia kwenye maombi kwa uongozi wa nani? Wa Mungu. Siku ile alipoingia maombi tu, pap, tusome Daniel sura ya 10. Yamkini kuna kitu Mungu anazungumza na roho yako, itakusaidia sana. Daniel sura ya 10 na ule mstari wa 11. Ukifika sema amina. Biblia inaandika kwa Daniel sura ya 10 mstari wa 11. Huyu mwanaume alifunga siku 21. Kwa nini siku zote anakaa kwenye maombi?
Mungu anataka kutufundisha uone njia za ulimwengu wa roho zilivyo. Ni nzuri sana na ni hatari sana ukiziendea bila uongozi wa Mungu. Maana kuna mtu mmoja Mbeya, nilikuwa naongea na askofu wetu wa jimbo la Mbeya miaka ya nyuma, akaniambia, nikamkuta sehemu moja, nikamwambia huyu mtu mbona anaangalia jua kali namna hii? Jua, unajua Mbeya pale Kyela, waliofika Kyela kuna jua linawakaga kali sana, lakini ukipanda pale juu Tukuyu unakuta baridi. Lakini Kyela huku ni sababu labda ni bondeni hapo mpakani na Malawi, jua kali sana. Sasa amesimama kwenye jua anaangalia juu jua, alafu anasema hakuna Mungu. Nikamwambia huyu ni kichaa wa aina gani? Anambia nani? Nikamwonea huruma, nani amemchanganya? Akanambia Bishop, akanambia huyu amejiharibu mwenyewe. Nikamwambia wewe unajuaje? Akanambia hao walikuwa ni watumishi wa Mungu. Waliondoka watu wawili, walimuona mhubiri mmoja alikuja, miujiza inafanyika kwenye huduma yake. Nao wakasema na sisi tunataka tumpite huyu, tukawe na upako mkubwa kuliko wa Musa. Na wakati Mungu hajakuambia naenda kukupa upako kama wa Musa au kuliko wa Musa. Nataka nikwambie, nani anakushawishi namna hiyo? Biblia inasema hatua za mwenye haki zinaimarishwa na Bwana. Mungu akiwa upande wako, anza kwenda step by step kwa kumsikiliza yeye. Yeye atakutafuta kwenye miujiza, atakupeleka kwenye biashara, atakutafuta kwenye uongozi. Wewe haijalishi, maadamu uko pamoja naye kuna utoshelevu. Maadamu uko pamoja naye kuna utoshelevu. Using'ang'ane kitu ambacho Mungu hajakuambia, my friend. Watu wengi waliuawa na shetani. Sasa akaniambia wao walipoona mtumishi anatumiwa kwa ishara na miujiza, wao nao wakasema na sisi tunataka. Ndiyo Biblia inasema tafute tamanini karama zilizo kuu. Unapotamani mwachie nafasi ya Mungu, kama ni mapenzi yake anze kukufundisha, maana ina shule yake. Haleluya, ina shule. Sasa wao wakaondoka wawili, wakapanda mlimani, wakasema tunaenda kukaa siku 40. Anasema Musa alikaa siku 40, sisi tunaenda kukaa siku 50. Unaona balaa bluu inavyoanza? Wamesahau Biblia inasema kushindana kwetu si juu ya damu na sasa wao wanainuka kwa damu na nyama siku 40. Wakaenda mlimani. Kwani Mungu wa Ibrahimu umesema niiteni nami nitawaitikia. Njoo hapa Bwana unipe miujiza. Na kaa hapa nisaidie siku 50 zaidi ya Musa, ili unitumie kuliko Musa, kuliko na fulani. Wakamtaja. Wakakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tano, siku ya nane, siku ya 10, siku ya 12, siku ya 13, siku ya 14, kila mtu akaondoka vyake. Mmoja akashuka akasema hakuna Mungu. Hakuna Mungu duniani wala mbinguni hakuna Mungu. Huyo akabaki hakuna Mungu, anaangaliaga lile jua la saa 6 mpaka saa 10 analiangalia. Mwingine anaenda anatoaga ishara, ataenda kama vile anahubiri, haongeagi. Unafikiri hawakumpenda Mungu? Walimpenda Mungu, lakini hawakutaka kuongozwa na Mungu. Danieli 10 mstari wa 11 akaniambia, Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa, maana kwako nimesikiliza. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikatetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekesha mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Maanake nimekuja kukuletea majibu yako. Si ni sawa? Lakini angalia, lakini mkuu wa Uajemi, mkuu wa ufalme wa Uajemi, ni ufalme huu wa Uajemi, alinipinga siku 21. Alipingwa siku 20 na ngapi? Bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayopata watu wako katika siku za mwisho, maana maono haya ni ya siku nyingi bado. Kuna vitu viwili vya kuangalia.
Unapofunga kwa uongozi wa Mungu kwa siku nyingi, lazima uongozwe na nani? Na Mungu. Na unapoongozwa na Mungu, nikakwambia roho yako itakwenda kwenye kiti cha enzi, Mungu aone. Unaposafiri kwa njia ya maombi, maana maombi ya kufunga na kuomba, mwili wako unakuwa dhaifu, roho yako inakuwa na nguvu. Sasa roho haizuiliwagi na ukuta, roho haizuiliwagi na kitu chochote, roho yako inakwenda kwa muumba wake. Sasa kama Mungu hajakuongoza, kuna vita njiani. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Wakuu wa giza hili pamoja na wachawi, waganga, kuna vitengo vyao katika ulimwengu wa roho, sio ulimwengu wa kuzimu. Unanielewa? Kwa hiyo hapo ulimwengu unaitwa wa roho, sio ulimwengu wa damu na nyama. Kama unavyoona ulimwengu wa damu na nyama, mamlaka yake, utawala wake wa kibinadamu, vivyo hivyo kuna ulimwengu wa roho una mamlaka yake ambaye amepewa kwa shetani. Kuna pepo wabaya, wakuu wa giza, wafalme wako hapo. Unapofunga na kuomba duniani hapa, roho yako inatoka iende kuchukua majibu kwa Mungu, ama Mungu ashuke. Kuna vitu viwili, kuna vita njiani. Wale wanaofungaga na kuomba wananielewa. Ukianza kuomba siku ya kwanza, ya pili, unaweza ukawa unakemea tu, unapambana na magiant spirit, unapambana na vitu vigumu. Nataka nikwambie hivi, kuna mabondia kwenye ulimwengu wa kishetani ambao kazi yao ni kukuzuilia usipite. Sasa kama ulikuwa hujamsii Mungu arudhie yale maombi, sikiliza, unaweza ukazuiliwa na mwisho ukimaliza yale maombi wanaweza wakakugeuza ufahamu wako ukafikiri ni Mungu, kumbe ni shetani. Hiyo ni moja. Pili, wanaweza wakakupiga kwenye ulimwengu wa roho ukatoka na madonda ya tumbo, alafu kaanza kusema mbona nilimpenda Mungu, ama ukaja ukawa na magonjwa sugu. Siongei hivi nikutishe na kufundisha njia ili unapoomba kwenye maombi yako hata kama ya siku 3 siku 4, uwe na shauku ya kumtaka Mungu aliye hai. Shauku, kiu, njaa, haja ya kumtaka Mungu aliye hai. Sio sifa yoyote, sio kitu chochote kama uende ukanyakue. Never. Ndipo Mungu anayeona moyo ndipo ataachilia malaika kukulinda njiani. Hapa kwenye Daniel tunatajiwa ufalme mmoja unaitwa ufalme wa Wajemi. Ulimzuia mpakwa mafuta wa Mungu siku 21. Jaribu kufikiri wewe ulizuiliwa vitu vyako vingapi kwa muda upi? Au bado nalaumu asema sijui Mungu hasikii, hajawahi kunijibu. Hata Daniel alikaa siku 21 hajajibiwa, lakini hakuacha kuomba, kwa sababu aliomba kwa kusudi la Mungu. Malaika walishuka kuja kumtengenezea malaika wa taarifa inayotoka kwa Mungu kuja kumtengenezea njia. Kwa nini? Ndio maana Ezra anasema tuliingia kwa mfalme kumuomba kikosi cha askari kutusaidia na maadui njiani. Yesu ni njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba kupokea majibu yao isipokuwa kwa njia ya mimi. Maanake uwe na connection, uwe na muunganiko unapokwenda kwa maombi kwenye ulimwengu wa roho. Hebu mpe Yesu makofi, mwambie amina. Kanisa, ukielewa hivyo vitu, shetani hawezi kukusogelea njia yako. Unapoanza maombi utaona vita vinapiganwa. Hiyo ni moja. Ya pili, kwa nini shetani anazuia njia kwenye ulimwengu wa roho? Ni ili usipokee majibu. Usipopokea jibu kutoka kwa Mungu, ukamaliza maombi huna jibu kutoka kwa Mungu, unaona adui anashika ufahamu na kuambia amini tu Mungu amesikia. Amini tu Mungu anafanyaje? Na kwa sababu hujasikia really kutoka kwa Mungu, kinachotokea nini? Ufahamu wako huwezi kufunguka. Na kama ufahamu hauwezi kufunguka, nini kinatokea? Huwezi kujua mawazo ya Mungu. Kwa hiyo utabaki dormant. Angalia huyu mtu. Angalia huyu mtu. Mungu alipojifunua kuleta majibu kupitia malaika, Angalia ufahamu wake ulipofunguka na kuelewa. Mstari ule wa 15. Tunaenda sawa watu wa Mungu? Sasa malaika anamweletea habari, tuanzie wa 14. Sasa nimekuja, ni malaika anamletea habari, si ndio? Majibu kutoka kwa Mungu. Sasa nimekuja kukufahamisha, maana yake kukupa majibu, si ndio? Mambo atakaopata watu wako katika siku za mwisho, maana maono haya ni ya siku nyingi bado. Angalia mstari wa 15, alipopata kuelewa hayo na alipokwisha kusema nami. Sasa anaongea Daniel mwenyewe. Alipokwisha kusema nami maneno hayo, nikauelekeza uso wangu chini, nikawa bubu. Nikauelekeza uso wangu nini? Chini. Ukiacha neno bubu, manake nikashangaa mshangao wa ajabu kile Mungu anachonitendea. Nikashangaa mshangao wa ajabu nisioweza kusema vile Mungu anavyonijibu. Usipoelewa Mungu anasema nini, utaabudu miaka na miaka, unakwenda kama Mkristo asiye na Mungu kujua Mungu anawaza nini. Lakini ukielewa Mungu anasema nini, ufahamu wako hauwezi kufungwa. Hata ukipita katikati ya maadui, hata wakikuzingira, wanakuambia Mungu aliniahidi moja mbili, lazima nifikie. Unaponena na neno la Mungu katika ulimwengu wa roho, unajua moto unatokea, wewe unapita katikati yao. Hata kama wananena juu ya biashara yako ife, unasema nilipokaa mbele za Mungu kuongozwa, alinionyesha, alinijulisha, aliniamuru nifanye biashara hii, na hapa ninaona ni mapenzi ya Mungu nafanyaga biashara hii. Hata kama sasa naona inadumaa, nataka nitangazie shetani na wa maajenti wake kwamba hapa ndipo Mungu aliponipa kibali. Unapoongea namna hii, Mungu anasema huo ni ufahamu wangu. Maadui wanatawanyika wenyewe, biashara inaendelea. Sema amina kama unanielewa. Biblia inasema nikumbushe, eleza mambo yako nipate kukupa haki yako. Ipi? Kama Mungu aliwahi kusema na mimi, siwezi kukumbusha kitu kingine. Sikumbushi ukubwa wa familia yangu, ukubwa wa dini yangu, ukubwa wa kabila langu. Namkumbusha adui, namwambia hapo napozuia ndipo ambapo Mungu aliniweka. Hapa ndipo nitatokezea. Hapa ndio biashara yangu itafanyika. Hapa ndio huduma itachanua. Hapa ndipo Mungu aliponia. Mungu anasema, umenikumbusha, nimepata, nitakupa haki yako. Ni kweli mimi ndio niliyosema. Utaona vita vinapigana, baada ya muda unaona unapanuka, unaanza kustawi. Sema amina. Haleluya. Hata kama amekupandia ugonjwa, mwambie Mungu alinipa neema. Unakumbuka watu ambao wametoa hata ushuhuda hapa, ambao Mungu amewatokea kwenye ulimwengu wao wa roho, anawaambia nenda kwa Bishop Sumbe. Unamkumbuka hata binti aliyetajwa leo hapa na watu sijui wa Iringa, wamemwona kwenye mitandao, anasema tumefurahi tumefika na nani, si alisema mtu mmoja hapo, ule binti amesemeshwa na Mungu, akaamini ni Mungu, akachukua hatua ya imani, hata kama hakuwa na imani ya kimungu. Sijui kuna watu wananielewa. Akachukua hatua ya imani, akaondoka. Elewa, yeye yuko tofauti na imani hii, lakini Mungu aliyeweka imani zote ndio aliyesema naye. Mungu ni waajabu sana. Alafu huyo binti akaletwa mpaka hapo, alafu akakuta kama wale wanaoona kule getini, nao wamechelewa ile saa, wakawa hapo. Na yule binti naye Ishanuru naye akawa pale. Anafuata nini? Na si wa mrengo wa huku. Amemsikia mwenye mirengo yote wa mbinguni amesema naye. Kwa hiyo yeye hajaja kuangalia mazingira hapa ni nzuri au pamekaje. Yeye hakushughulika na hiyo. Akakaa pale. Ushuhuda wake anasema wakati hapo ana matatizo yale ya kubleed, ya kutoka uchafu na maji na kukojoa hapo hapo. Anasema akiwa hapo na mimi naomba hapo, na yeye akaunganisha imani. Imani ipi na wakati wewe haukuwa wa mlengo huu? Shida sio wa mlengo huu, shida mbingu imefunguka kwako. Shida mbingu imefunguka kwako. Unamkumbuka mtu mmoja anaitwa Farao? Kilichomsumbua mpaka Yusufu aitwe aje apate mamlaka, nani alisema naye? Mungu alisema naye kwenye njozi. Shida si kwamba unaingia dini ipi, shida ni kwamba mbingu zimefunguka upande wako.
Unamkumbuka Nebukadreza, mtu aliyepewa ulimwengu wa kipindi cha nyuma. Shida si kwamba alikuwaje akaenda kula majani, ni kwa sababu mbingu zilifunguka akaelewa Mungu anasema nini. Akaenda nyakati saba, anajua nakwenda kupata mateso, lakini siku moja nitarudi. Shida ni mbingu ikisema hakuna lisilowezekana. Sema amina. Yule binti yuko huko getini, sisi tuko huku. Tukamaliza huduma tukaomba. Wakati naomba anasema akaondoka, mamikojo kumwagika yakaondoka. Yameondokaje? Mambo yaliyoshindikana kwa madaktari mpaka kwao. Mbona hajaja Sumbe amwekee mkono? Mbingu ilifunguka akaunganishwa na madhabahu. Na mimi nakwambia mbingu inafunguka unaunganishwa na madhabahu. Sema amina. Shida ya watu wengi wamekaa kidini badala kukaa kwa imani. Sikia nafahamu. Ukikaa kidini hutamsikia Mungu akisema na wewe. Ukikaa kwa imani Mungu atasema na wewe. Na Mungu akisema mbingu ikafunguka, dini yako itapata heshima. Sema amina. Na wanapokufuata watu hawakufuati kwa sababu ya dini yako, wanakufuata kwa sababu ya Mungu wako aliyejitokeza kwako. Kama unanielewa sema amina. Unataka niongezee? Unamkumbuka yule binti aliyokuwa anatokea Kilimanjaro ambao walitoa ushuhuda Ijumaa ile iliyopita, si ndio? Na ikarushwa kwenye Channel 10. Yule binti ni wa sekondari, bado mtoto mdogo, yuko form 2 ndio anaenda form 3. Amesumbuliwa na ugonjwa wa nini? Wa moyo. Moyo ni mpana, alafu ana attend KCMC. KCMC ni moja ya hospitali za rufaa ambazo zipo kwenye taifa hili katika kiwango cha juu. Kwa hiyo waliomuona ana ugonjwa wa moyo ni madaktari bingwa, sio yeye anavyojisikia. Na akapangiwa kufanyiwa operation. Akakutana na binti wa mzazi mojawapo mshirika hapa, binti yake anasoma form 6. Wakakutana naye. Si ulisikia ushuhuda wake? Akamwambia haya matatizo ni magumu, kila baada ya wiki wanarudishwa nyumbani, ni mateso. Sasa ukienda kufanyiwa operation ni shida, unaweza ukapona au ukafa, lakini madaktari lengo lao kukuokoa maisha. Sasa cha kufanya, ukienda nyumbani ukipata nafasi, akamwandikia karatasi, tafuta jina la Bishop Sumbe. Hilo moja. Pili, tafuta somo linalosema agano la mauti. Unaona eh? Hajamwambia mtafute huyu baba, mpigie simu, yeye ana upako, yeye atakuombea. Never. Angalia Mungu alivyomuongoza binti wa form 6. Naambia tafuta somo lililofundishwa nyuma, agano la mauti, alafu lisikilize, Mungu anaweza akakusaidia. Alafu akaenda kwao. Wakaenda kwao kujadili apelekwe hospitali, baba atie saini awekewe nini? Operation. Si ndio au unakosea? Lakini wakati amekaa kwenye kiti sebuleni kwao, akamwambia dadi, kuna mambo nilipewa na mwanafunzi mwingine, nimfuatilie mtumishi mmoja. Simu yako ina bando? Akamwambia ndio mwanangu. Kwa baba wengine wazuri kweli kwa watoto wao. Yaani wadumu milele kabisa, Mungu awabariki kabisa. Ingekuwa baba mwingine angemwambia wadidi gani huyo? Wa wapi huyo? Maana watu wameshikwa na dini hawajashikwa na Mungu. Akamwambia chukua mwanangu. Akatafuta, akampata Bishop Sumbe, akaanza kusearch. Maana hilo somo limefundishwa zaidi ya miaka miwili iliyopita. Miaka miwili. Mungu alimuongozaje huyu binti kumwambia mwenzake hivyo? Mbona Sumbe hajawahi kumuona? Siku ile namuuliza hapa, uliwahi kuja hapa? Asema kamwe sijawahi kuja hapa. Alafu unakuja hapo nasikia pumzi yangu Mungu anavyoniongoza kusema, alafu hutaki kuamini. Nakwambia thubutu kidogo kuamini, alafu uone kitu kitakachotokea. Utaondoka ukimuinua Mungu. Utaondoka hutakaa umsahau Mungu na kumheshimu. Binti anasema nilipokuwa naangalia hilo somo, anasema miguu yake kaanza kutetemeka na kukosa nguvu, akajikuta ameflati pale, amepoteza ufahamu.
Kuja kuzinduka, ambia mwanangu vipi? Asema bila shaka hii kitu nimepona, maana baba anajisikia. Hakuna mtumishi aliyemwambia hebu jinyooshe. Yule Sumbe hayupo hapo ambaye anambia hebu jinyooshe. Akasema kama naona mabadiliko. Baba naona mabadiliko. Baba tayari eti. Sema amina. Siri yake ni nini? Siri yake kwa sababu lile neno la agano la mauti Mungu aliniamuru nilifundishe, na hata na ujumbe wake nilipewa na Mungu. Ninapofundisha neno lake linadumu hata milele. Biblia inasema neno lake li hai, neno lake lina nguvu, linaharibu hata kwenye mifupa na kwenye mishipa. Akakutana neno lilo hai. Limekuwaje hai kwenye mitandao? Li hai kwa sababu mtumishi wake aliamuriwa na Mungu. Kwa hiyo linapokuwa kwenye mitandao linakuwa sio la yule mtumishi, linakuwa la Mungu aliyemwamuru mtumishi. Sema amina kama unanielewa. Oh, sijui kama unaelewa kitu nasema. Binti akafunguka kwenda hospitali, anasema mimi najua tayari. Daktari kwenda kuthibitisha, naambia mbona tatizo alipo? Na mimi nashangaa Yesu anaondoaje huko? Moyo uliokuwa mpana, moyo inakuwaje? Anarekebishaje? Ndio maana anaitwa Imanueli, Mungu pamoja na wanadamu. Alikuja ili wawe watu na uzima, kisha wawe nao tele, ili watu wawe na uzima. Usipoelewa vitu vya namna hii rafiki, utakutana na watu waliofundishwa mafundisho ya shetani, ambao kazi yao akikuona namna hii anajua hapa nitachukua shilingi ngapi. Hata ukija kutaka kuniona lazima ulipe pesa. Ujue usimlaumu ile mtu. Njia yake alipokuwa anamtafuta Mungu hakulindwa dhidi ya maadui wa kiroho, wakamkamata. Walipomkamata wakaona wasimdhuru kwa sababu anaweza kusaidia, wakampandia mafundisho yake. Ndio maana tumesoma Timotheo wa kwanza sura ya 4. Anasema nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Wamezipata wapi roho zidanganyazo? Wakati wanasafiri kwenda kwenye ulimwengu wa roho wa Mungu kuomba labda wawaponye, hawakujipanga kwa ile shauku, kiu, njaa ya kumtaka Mungu, na Mungu aonaye sirini aweze kuwawekea beria ya ulinzi. Walipokwenda walifikiri wataenda wenyewe. Yesu anasema maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Wao wanafikiri utaenda kwa Mungu tu mradi. Hata hapa hii kanisa wanakuja kwa utaratibu wake. Hata nyumbani kwako nikija kuna utaratibu wa nyumba yako. Kwa Mungu tu watu wanataka sema naomba naomba Mungu atatokezea. Utakutana na magiant spirit kwenye ulimwengu wa roho ambaye anakukamata. Fanya ni wamekukamata. Huyu alikuwa anaenda mwenyewe kwa Mungu wake, hajui utaratibu wa Mungu wake. Kamata. Sasa tufanyeje bosi? Anasema huyu ana watu wangapi wanaokibali kwake huko duniani? Ana watu kama ngapi? Pi, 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 pi. Anasema tia roho yako ya udanganyifu. Tia hivi. Unakuja unaona kama vile Mungu anaongea. Na utajuaje wale ambao anawadanganya kila wakati wanaharibikiwa badala ya kujengeka? Kwa sababu Mungu akikupa kipawa, kazi ya vipawa, kazi ya karama ni kujenga na sio kubomoa. Hata Mungu akikukemea, kazi yake utaona anakuambia tubuni mrejee. Kazi yake ni kujenga na sio kubomoa. Faida. Ndio maana ufahamu wa Daniel akaelewa Mungu anasema nini. Alipoelewa, shetani hakukamata tena ufahamu. Na wewe kwa kuwa umeelewa, shetani asiukamate ufahamu wako tena. Namba 2, tukiacha hiyo, wengi wajifunze upendo. Upendo asili yake unatoka kwa Mungu. Upendo asili yake unatoka kwa nani? Kwa Mungu. Maana anasema mimi Mungu ni nini? Mimi ni upendo. Upendo unaletaga mambo makubwa sana ndani ya kanisa. Biblia inasema tukipendana sisi kwa sisi watu watamuona Mungu. Bila upendo watu hawezi kumuona Mungu. Nikihubiri hapa kwa kukukemea, kwa kukukinai, kwa mimi kuona niko juu kuliko wewe, Mungu hawezi kutokezea. Mungu ni upendo. Hata kama anaonya, utaona shauku yake, anakutaka uwe salama.
Na wakati adui akisimama akimtumia mtu ambaye yuko mrengo mwingine, utaona yeye ni kuhukumu watu siku na mchana, hawaelekezi kwa Mungu, haongozi watu sala ya toba. Anaweza kufanya kila kitu akasema utabarikiwa, lakini Mungu akikupa nafasi utaonyesha upendo wake kwa watu. Namba 2, utawaelekeza hizo roho kwa Mungu, maana ni za Mungu. Upendo ukiwepo ndani ya kanisa, Mungu atakuwepo. Upendo. Amina. Watu wanapopendana kwa kina, kwa ndani bila hila, Mungu huwa anashuka. Upendo na nguvu, si ndio jamani? Lakini sumu yake, watu wanapokuwa na upendo, Mungu anashuka. Na Mungu anaposhuka, anaanza kuwainua watu, vipawa, baraka, uzima, uponyaji, kuwatoa mahali pamoja kwenda mahali moja kwenda sehemu nyingine. Wale waliokuwa na upendo wameshikamana, anapoona mwenzake anaanza kubarikiwa. Kuna roho iliyo karibu sana ambayo inawinda ule upendo, nayo inaitwa wivu. Sema wivu. Ukiona mwenzako anabarikiwa, pap, ghafla roho yako ikakataa, ukaanza wivu, basi mlango wako wa baraka shetani huwa haufungi, Mungu anaufunga. Watu wengi wamezuiliwa milango yao ya baraka kwa sababu umeona wivu kwa ajili ya mtu mwingine. Binti ameolewa, wewe ambaye naye ni binti mwenzake bado hujapata mume, ukapata wivu, unafungwa mlango wako. Mtu amebarikiwa ambaye wakati mwingine ulimpa kibarua, ulikuwa wewe ndio bosi wao, lakini mkamtafuta Mungu pamoja, ghafla unaona Mungu anamtoa mbele yako. Usipofurahi ukawa na wivu, milango yako inafunga. Sio kwamba una dhambi my friend, hiyo ni sheria ya Mungu. Umeharibu baraka za watu wengi ndani ya kanisa. Ukiona wengine wamevuka, usiwaonee wivu. Bwana alikuwa anazungumzia, ananiambia watu wengi ningeshawavusha. Ndugu zangu, Mungu ndani ya kanisa ana tabia, usipomsoma utashangaa sana. Wakati mmoja nilipoanza huduma, nililetewa watu maskini sana, wanatembea na malapa ya maisha huku kwenye kisigino, unajua enzile, alafu napeleka kwa fundi anashona kangozi kidogo, maisha yanaendelea. Maana malapa yenyewe naye ilikuwa naye anadumu. Kwa hiyo tuko watu kwenye 20 na kitu, tukimaliza ibada wanasema si naenda kwa mchungaji yetu. Nikamwambia si tulimaliza ibada hapa, tuko wote, nendeni kwa amani. Amen. Lakini si napitia kwa mchungaji yetu. Wanakuja. Si tulikuwa wote ibadani jamani. Si naenda ya mchungaji yetu. Wanakuja wote. Wakikaa, mama anasema sasa mbona unga hautoshi? Nikamwambia mama pika huo huo. Anapika ugali na mboga ya majani. Mboga za majani huku Arusha tunatumiaga sana mnafu. Na una nafuu kweli, unatusaidia. Mboga rahisi ni mnafu. Tena mvua ikinyesha Mungu anashushaga neema, unaota maeneo maeneo. Kwa hiyo mama anabandika mnafu mwingi na ugali kidogo, maana unga ni kidogo. Sasa akiutoa hakuna cha kusema mkatie mchungaji. Unawekwa wote hapo sebuleni. Nyumba yenyewe nina chumba na sebule. Nawekwa hapo. Mama ananyonyesha mtoto mchanga. Sasa umewekwa hapo kwenye kasinia. Na watoto wangu wengine bado wadogo. Jamani tule, alafu baba Mungu akubariki, tunakaa wote. Apeleka mkono nakula. Kuja kurudisha hamna. Mungu akikuita wito fulani atakufundisha. Unaweza kwenda chuoni, Mungu anambia sawa, chuo nenda tu utapokea hayo ya chuoni. Lakini ukirudi naanza chuo changu na wewe. Mama ananiambia sasa, mbona mimi nanyonyesha nitakula nini chakula maisha? Nikamwambia usiongee maneno hayo, utaongea baadaye. Ngoja watu waondoke. Sasa wakila tu hadithi naisha, sema sisi sasa inaenda, umesema ibada juma ngapi? Nikamwambia si niliwaambia Ijumaa. Ijumaa. Haya, wanaondoka wote, hawakai.
Sasa kama kabla hujakombolewa unaanza manunguniko. Na kanisani sadaka yenyewe hawana, maana ni maskini. Akitoa ni shilingi 50. Mwenye nacho sana ni 200, yani hapo imewini. Makusanyo yote watu 20 na kitu ni shilingi 600, 700. I tell you, ukweli nakwambia. Nikawa na wazee wa kanisa, mtu na mke wake ambaye sasa ni mchungaji yuko Longido. Wakapata hekima, wakawa wanaona watu wanakujaga. Isipokuwa yule mchungaji tu. Watu wanakuja. Huyu ambaye alikuwa mzee wa kanisa na mke wake. Wakawa wanasema basi sasa kwa mchungaji hapa kama hali namna hii tafanyaje? Wanachukua sadaka yote wanaenda kununua unga. Kwa hiyo tumetoa sadaka inapelekwa kununua unga, inaletwa, wanakuja kula. Sasa hapo ndo nikajifunza. Nikamwambia mama, huo na mega donge kubwa, sasa utafanyaje? Kaambia ugali wa moto mimi nitamegaje? Kaambia ngoja mimi nitakuonyesha. Tumejaa pale sebuleni. Sijui Mungu alifanyaje, hatuogopani. Wazee wako hapo, vijana wako hapo, wa baba wa baba, maskini. Kwa hiyo ukimwaga kwenye sinia na mnafu. Kwa hiyo siku ile nikamega mkubwa, kwa kweli Mungu anisamee. Wewe ukiitwa wito fulani mbingu inajua kufundisha bwana. Pako utanyooka. Kama ulikuwa mchoyo utaondoka. Mtu mmoja alikuwa mchoyo, alikuwa mwanamke. Akasikia wachungaji wanakuja hodi kumtembelea. Ndio saa hiyo amemaliza kupika. So unajua Jumapili watu wakimaliza ibada wanatembeleana tembeleana. Sasa wanaenda kwa huyu, alikuwa ni mzee wa kanisa kipindi hicho. Sasa yeye ndio amepika hapo na dagaa na kanyama na nini. Akasikia hodi. So unajua wamezoeana. Hodi jamani mpo, anagonga. Yeye alichofanya akachukua kitambaa cha meza akafunika hivi. Sasa ugali ulikuwa umewekwa, anataka watoto wake wale, si ndio? Ameweka mezani. Sasa meza si unajuaga huku iko wazi? Siko wazi? Leta hiyo meza. Nataka uone kitu. Kama naona roho hiyo itaondoka leo. Hapo hapo. Mungu anafundishaga watumishi kuliko anavyofikiri. Ukikuta watumishi ambao wanatumika lakini wao sio kielelezo, ujue bado utumishi wake hawezi kufika. Paka uwe kielelezo. Sasa ugali umejaa hapa, wali, nyama, nini. Watumishi wanakuja, hodi. Mama fulani mpo jamani, hodi hodi hodi. Akaona wameingia, karibu. Jamani ngojeni. Akatoa hii chakula akaweka hapa. Alipoweka hapa, sasa yeye anafikiri. Sasa yeye anafikiri akili yake yote Mungu anafikiri amefunika mpaka wapi? Kumbe kwa haraka haraka amefunika mpaka hapa. Sasa ugali unaonekana, wali unaonekana, miguu ya kuku inaonekana. Lakini akili yake amefikiri ifanyeje? Sasa watumishi wakaingia, hodi. Unajua una watumishi wengine mnalandana, mnaelewana. Hodi karibu, jamani, jamani chakula tayari. Wanasema, jamani wapi tumetoka ibadani hata bado hatujaandaa chochote. Mwinjilisti mmoja, unajua roho ya kiinjilisti inavyofanya kazi. Mwinjilisti mmoja anasema, haujaandaa yote, basi malaika ameandaa, mbona uko hapa? Akaambia mama fulani, unavyosema hatujaandaa chochote ndio tunaingia sasa hivi jamani. Na tena na kazi hapa sijui nataka kufua nichanje na kuni, ndio nianze kujiandaa mpaka niende sokoni sijui. Ambia basi kama hujaandaa leo tuna neema. Nafikiri malaika wa Mungu ameandaa chakula hichi hapa. Akatoa jicho kama koboko. Akatoa jicho. Anashindwa atajibu nini, kigugumizi. Akaondoka pole pole, ambia kweli huyu ni malaika wa Bwana. Bwana asante. Pokea sifa Bwana. Sasa mama fulani mada mjiza huko hapa, akashindwa.
Kwenda uani ameshindwa, kuambia karibu wameshindwa, wameshakaa wainjilisti na wachungaji. Ikabidi wainjilisti wasema, bwana hebu toeni jamani, chakula kisiendelee. Wakatoa, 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 wakatoa. Baba naye alikuwa chumbani, mzee anatoka anambia, vipi wewe? Salama. Anasema mama alikuwa anasema bado, lakini chakula hichi hapa. Baba anasema basi karibuni tule. Wakasogea wote. Wakala na miguu ya kuku na kila kitu. Kutoka siku hiyo yule mama mtumishi ameponaga moja kwa moja. Sema amina. Na wewe kama ni mchoyo utazuia mlango wako upone moja kwa moja kwa jina la Yesu. Hakika hutabaki na hiyo roho. Kila ukitaka kuficha unakumbuka huu mfano, unahukumiwa ndani. Sasa na mimi naambia mama, mega kubwa, tonge kubwa. Ananiambia tamegaje? Nikamwambia nitakuonyesha. Kwa hiyo nikaona tuko watu ngapi? 10 na kitu hapa. Na watoto wangu wako hapa. Mungu wangu, sema tafanyaje hapa? Mungu wangu. Na mimi ndio nimehubiri, nilikuwa natokwa majasho kweli. Sasa nijafanya nikaomega mkubwa pop. Utavi unampa mbwa, kumbe wa kwangu. Kwa hiyo moja nikatoezea nikala. Mwingine nikaomega nikatafuta mkavu. Fanya hivi nikapeleka. Kuja kupeleka imeisha. Mtoto wangu mmoja akabaki, baba nina njaa. Nikamwambia hamna shida, Mungu atasaidia. Lakini mimi angalau nina nafuu nafuu. Roho ya uchoyo isipate nafasi kwako. Sasa usiku wa manane sauti kaja ya mtoto wangu na baba nina njaa. Lakini mimi naona kama nina nafuu nafuu. Bwana kaniambia usipogeuka shule hii sitaiondoa haraka. Tena nikamwambia kumbe ilikuwa niko shuleni. Nilichofanya, nilikuwa na mega tonge ndogo kutoka hapo. Na wakati nina njaa, saa ingine na mega ingine namsaidia mtoto wangu. Amemega ya kwanza nana ni ya moto wana nikamega namsaidia. Nakuta mimi nimepeleka katonge kamoja. Nilipomaliza mwezi mzima, Bwana kaniambia nimemaliza shule yako. Jumapili inayofuata wote wakakataa kwenda nyumbani. Mama akamwambia leo jamani ampitii nyumbani. Anambia sisi leo ina haraka, sisi leo ina haraka. Sisi haituendi leo, tuna haraka. Takuja siku nyingine kukuona wewe. Wakaacha kuja. Wakaacha. Ndipo kiwango changu cha kubarikiwa kikaanza kupandishwa. Kila unapomaliza mafundisho yako ya kiroho, Mungu anakupasisha juu. Ukishindwa unabaki pale. Na hii itafundisha watu wanaojiitaga wa budget. Unapokea mshahara, unaweka budget. Unakula karobo unga. Hata kama mgeni amekuja unaongezea na maji mengi mpaka tumbo inalia kujubu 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 kujubu. Kwa nini? Kwa sababu mwisho wa mwezi bado hutamuona, utafunga milango yako. Nini cha kufanya Sumbe, na wakati unajua mshahara ni mdogo na ni budget? Ndio cha kufanya, panga bajeti yako, lakini usimzuilie Mungu. Wakati unapoona mgeni anakuja au hajaja, sikilizia moyoni, muombe Mungu. Ukisikia ruhusa ya kufanya jambo, wewe fanya bila kujua upungufu na kwaje, ndipo Mungu ataingilia kati maisha yako. Sema amina. Wangapi wameelewa? Ndio. Kwa nini Mungu ananifundisha mafundisho haya? Kwa sababu huduma hii imeandaliwa kwa ajili ya watu wengi kuwa matajiri, watu wengi kubarikiwa, watu wengi kuinuliwa. Ndio maana wakati mwingine nakufundisha kwa vitendo mahali Mungu alikuwa anipindisha. Jambo ambalo kibinadamu nisingeweza kusema, maana ni kiongozi, ingeleta aibu. Lakini nakufundisha kwa sababu kuna watu wananyanyuliwa kutoka sehemu moja kwenda nyingine ili wazione baraka za Bwana. Asante kwa kunisikiliza na Mungu akubariki. Yesu wakati anaelekea msalabani alipita mahali fulani. Wanawake wenye hekima waliopambanua mioyo yao wakajua huyu ni mwana wa Mungu. Wakakumbuka wimbo wa Daudi, Wakachukua nguo zao bila kujali thamani waliokuwa nazo, wakatandika barabarani. Yesu akiwa amempanda mwanapunda, anakwenda kufa kwa ajili ya wanadamu ili wapate majibu yao, ili siku ya tatu mauti simuwezi afufuke. Wakati anapita, wanawake na watu wa aina mbalimbali wenye moyo wa Mungu wakatandika nguo zao, wakatandika na mitende majani yake, wakaimba wimbo huu, Hosana, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Nakumbuka Mungu anavyotoa watu kwenye mauti. Watu wanapotambua ndiyo yeye aliyekufa na kufufuka, ndiye aliyepewa dhamana duniani na mbinguni, ambalo kila jina litapiga magoti mbele yake, majina ya ufalme wa mbinguni au wa duniani, yakiwepo magonjwa sugu, mateso, kansa, saratani, faraka, laana, mauti, ambayo linapotajwa jina la Hosana, ajaye kwa jina la Bwana, mateso yanaondoka. Maana yeye amepambanuliwa pekee. Hakuna jina lilopewa wanadamu chini ya mbingu la kuokolewa nalo isipokuwa jina la Yesu. Una mateso gani mwanadamu? Uliyetoka mbali, uliyetoka Iringa, umetoka Mwanza, umetoka Musoma, umetoka nje ya nchi. Una mateso gani mwanadamu? Moyo wako mwangalie Hosana. Yesu wakati anapita, wanadamu hawakujali vitu vyao, waliinua mioyo yao wakaangalia anavyopita mwana wa Adamu, azibebaye dhambi za ulimwengu, awaokoaye maskini na matajiri, awahurumiaye taifa, mwenye nguvu zisizoweza kufananishwa, Mwokozi. Baba, asante. Nakusihi Bwana, unawajua watu wako na shida walizonazo. Mengine hayawezi kusemwa kibinadamu, lakini angalia kwa nini umewasukuma kutoka walikotoka. Kwa nini umewaleta hapa Mungu? Kwa sababu walijua utakutana nao. Nakusihi Bwana, unapoanza Bwana, anza kushuka napoimba wimbo huu, ushuke wauone uweza wako, wajua wewe ni Mungu ambaye si Mungu uliye mbali. Ndio maana umefufuka uhai. Wewe ndiye mtawala mkuu. Waonee huruma, warehemu wanaohitaji kurehemiwa, waponye walio na mateso, wapanulie mipaka wanaokuhitaji wewe na baraka zao, waunganishe wale waliofarakana, kusanya familia zao waliotawanywa. Mungu, naomba ushuke, ushuke Bwana, ushuke Yesu. Hosana, mbarikiwa. Wewe ndiye Mungu mwenye majibu ya wanadamu. Wewe ndiye Mungu mwenye majibu yao. Ninakuomba Baba, unaujua moyo wa kila mmoja unavyotaabika. Naomba ushuke. Na wewe ukishuka, adui atawaachilia. Wewe ukishuka, magonjwa yataondoka. Wewe ukishuka Bwana, aibu zitaondoka juu yao. Nao wataitwa heri, nao watastahimili, nao watakuwa baraka Mungu, nao utawahuisha hata wale ambao wanaonewa na mateso, waliofungwa, waliokamatwa na magiant spirit, waliokamatwa na maadui wa ulimwengu wa roho, waliozingirwa maboma yao, waliozingirwa vizazi vyao, waliozingirwa miili yao, waliopigwa, wafungue na fahamu zao, wafungue fahamu zao. Maana kuna watu waliofungwa fahamu zao. Unajuaje Sumbe nimefungwa fahamu? Adui anapokufungwa fahamu ndipo magonjwa yanaposhindwa kuondoka. Unajuaje Sumbe? Mungu ananiambia sikiliza, ukifungwa fahamu utajuaje umefungwa fahamu? Kila wakati wewe unawaza juu ya lile tatizo. Unawaza juu ya lile tatizo, iwe ni usiku iwe ni mchana, unawaza juu ya tatizo kuliko Mungu. Unawaza juu ya tatizo kuliko Mungu. Ndipo shetani anaendelea kukaza, hawezi kuondoka. Anaendelea kukaza. Biblia inasema mawazo nayo wawazia mimi ni mema, Si mawazo ya mabaya. Kwa hiyo shetani analetaka mabaya, anakuambia ubaya huu unafika utaondoka. Unafika utaondoka hivi hivi. Hili unafika utaondoka hivi, ugonjwa huu unafika utaondoka. Na wengine wamelishwa sumu, wengine wamelishwa sumu. Na walipolisha sumu kwa njia ya chakula, unaona Mungu ananiambia kuna watu wamelishwa sumu. Sasa kila wakati tumbo lako, mwili wako umedhoofika, kila ukikaa na umeshajua kabisa chakula hicho ulikula wapi, unabaki kusema mimi sitamsamehe. Hey, mpaka niende kaburini sitakaa nimsamehe. Mungu anaambia nitapita wapi? Angalia shetani alivyomshika ufahamu wake. Kweli ametendewa mabaya, lakini angalia anavyojiapisha, hataki kusamehe maadui zake kwa sababu ameshamjua. Ninaomba wasamehe maadui zako, usijiapishe, waachilie kutoka moyoni mwako. Ufahamu wako funguke kutoka sasa. Baba, tazama fahamu za watu zilizofungwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana, na wafungua fahamu zao. Shetani, sababu zozote achilia, sababu zozote ulizowashikilia ziondoke ndani yao, sababu zozote za mauti ziondoke ndani yao, sababu zozote ziondoke. Mashtaka, roho ya mashtaka, roho ya mashtaka inaondolewa kwako. Roho ya mashtaka inayokusumbua siku na mchana inaondolewa kwako. Roho ya mashtaka, roho ya mashtaka. Kuna watu na waona walioshikwa kwenye ulimwengu wa roho, wakati wanapoomba wanajidhabihu, walikuwa na shauku fulani, wanataka kitu fulani, wanataka kipawa fulani, wanataka majibu fulani, wanataka kazi fulani, lakini wakaomba kwa tamaa. Na Biblia inasema mwaomba, lakini mwaomba vibaya kwa ajili ya tamaa zenu wenyewe. Wale walioomba kwa tamaa wakashikwa kwenye ulimwengu wa roho. Kutoka hapo hakuna kitu kinachoendelea, hakuna kitu kinachoendelea. Nami Mungu ananiambia amuru ile roho iliyowashika watoto wangu kwa tamaa bila wao kujua iondoke. Nami nakwambia shetani na majeshi yako, majeshi yako uliozuilia njia za watu hawa, katika jina la Yesu Kristo, achilia watu hawa, achilia watu hawa, achilia watu hawa. Kila mpango uliosukwa kwako, achilia watu hawa, achilia watu hawa, achilia watu hawa, achilia watu hawa, achilia watu hawa. In the mighty name of Jesus, achilia watu hawa. Get out. Kila mahali ulikokamatwa, Mungu anakufungua. Naona unafunguliwa, ninaona unafunguliwa. Kuna mtu aliwekewa kama bango kwenye kifua chake, kitu kigumu. Anaambia hata kama yeye hakioni katika mwili, lakini kitu kigumu. Unapambana na kitu kigumu kwenye kifua chako. Kuna kitu kigumu unapambana nacho kwenye kifua chako, na umeambiwa kina matatizo kifua chako, kinaenda mpaka kwenye figo, mpaka kwenye figo una matatizo. Bwana anaondoa hicho kitu. Kuna kitu kimekaa kama kibanzi, kitu kimekaa kama ubao. Kwa nguvu ya jina la Yesu, hiyo roho inavunjika. Umewekewa kwenye kifua chako, unatumikishwa na hiyo roho. In the mighty name of Jesus, inavunjika hiyo roho. Hiyo roho inavunjika, hiyo nguvu inavunjika, hiyo roho inavunjika. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Umepewa, kuna mtu amepewa roho ya nguvu fulani kwenye ulimwengu wa roho, inaitwa giant spirit. Ni nguvu, ni ile nguvu ambayo unaiona kama mabouncer. Hiyo roho ya kibouncer ni roho ya adui iliyokaa kwenye kifua chako inayokuonyesha una nguvu. Hiyo roho inavunjika ili Roho Mtakatifu apate nafasi. Hiyo roho inavunjika na imeharibu mambo yako mengi. In the mighty name of Jesus, get out, get out. In the mighty name of Jesus Christ. Kuna mtu anaponywa mguu wako chini, mguu wako chini kulia, una kidonda, na saa ingine mishipa yako imeleta shida. Hapo ulipo naona Mungu anakugusa na unaona mguu wako unaanza kutikisika. Mungu anafanya operation hapo hapo, mguu wako unafunguliwa, mguu wako unafunguliwa, mguu wako unafunguliwa. In the mighty name of Jesus Christ, the mighty name of Jesus Christ. Ng'oka roho ya faraka, roho ya faraka, ng'oka kwa jina la Yesu. Umefarakanishwa njia zako nyingi, umefarakanishwa njia zako nyingi.
Mungu anapigana na hiyo roho ya faraka iliyopata nafasi juu yako katika jina la Yesu Kristo, na kufungua kutoka sasa, na mateso hayo yasiwe juu yako, na kufungua kutoka sasa, na mateso hayo yaondoke juu yako, na kufungua kutoka sasa. Mfumo wa tumbo lako nafunguliwa, mfumo wa tumbo lako na kiuno chako nafunguliwa katika nguvu ya jina la Yesu. Na kile ulichokula ama ulicholishwa kwa kujua kutokujua, Mungu anatengeneza hilo tumbo. Hilo tumbo lako wakati mwingine linalia kama chura iko ndani, unasikia kama chura, kama kitu kibaya ndani. Hiyo roho iliyoingia ndani yako, kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo, vunjika kwa jina la Yesu. The mighty name of Jesus Christ. Out. Baba asante. Baba asante. Baba asante. Uko huru katika jina la Yesu. Uko huru tumbo lako katika jina la Yesu. Uko huru mguu wako katika jina la Yesu. Uko huru katika jina la Yesu. Jesus. Asante Bwana. Asante Yesu. Kuna watu walio wagonjwa. Wewe kama mgonjwa njoo hapa mbele. Kama wewe ni mgonjwa, kuna mtu amepandiwa, amekuwa na uzito wa ajabu sana kwenye mwili wake. Naona jeshi la nguvu mbaya limejaa kwenye mwili wako, una uzito hata hujui ufanye nini. Unaposimama hapo hapo Mungu anaanza operation hapo. Mimi kazi yangu napewa kutamka, Mungu anapita, nafunguliwa. Kama ni mgonjwa na mateso yote, ndio maana ameanza kuombea kwanza fahamu za watu. Ufahamu ukifungwa utajuaje? Utaona kila wakati unawaza juu ya lile tatizo lisiloisha. Hata siku moja uwazi juu ya Mungu. Hata kama ukiwaza Mungu unasema Mungu atanisaidia kweli, Mungu nisaidie basi. Lakini saa yote kuna kitu lina rewind juu ya hilo tatizo. Jua hata kama wewe mwenyewe ukijifanyia maombi huwezi kutoka. Kwa nini? Kwa sababu adui ana halali. Ndio maana hiyo kitu inazunguka namna hiyo. Baba Mungu mtakatifu, kama uliwagusa watu wengi kwenye mitandao waliokuja mbele zako, kama uliwagusa watu wengi Bwana kwa sauti ambayo umeisikizisha, leo watu wako wako mbele yako, wengine wana saratani na nuka imekutesa, magonjwa sugu maana yake yasiyoondoka yanang'ang'ania. Bwana, ulikuja kwa ajili ya watu wako wafungue. Na ukimfungua mwanadamu atakupenda Bwana na kukutukuza na kukutangaza kwamba wewe u hai uliyefufuka, wewe u hai usiyebadilika. Kama unaweza kushika mahali pana tatizo, shika. Kama ni mwili wote, shika kifua chako. Baba, watazame watu wako, ni saa yako imefika, jina lako lipate kutukuzwa, wewe upate kuinuliwa. Walioko mahali hapa na wale walioko nje ya mahali hapa, wanaotufuatilia live kutoka sasa, mauti, nasema na mauti, awaye yote ambaye amepandiwa mauti, mauti ya kiroho, mauti ya kibinadamu, na kuamuru ugonjwa wa mauti, na kuamuru mateso ya mauti, na kuamuru kwenye mwili huu, kwenye viungo hivi, ondoka kutoka sasa. Bwana akukame kwa jina la Yesu. Bwana akukame roho ya mateso, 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 mateso. Bwana akukame roho ya mateso na kung'oa roho ya mateso. Naondoa uhalali wa mateso kwako, mateso yanayokuhubiria kifo, mateso yanayokuhubiria ulemavu, mateso yanayokuhubiria mauti. The mighty name of Jesus. Msimamizi wa mauti, jini mauti. Msimamizi wa mauti, jini mauti. Msimamizi wa mauti, jini mauti.
The mighty name of Jesus. Get out. Toweka kwenye fahamu zao. Nguvu za majini, nguvu za mapepo, nguvu za usukule. The mighty name of Jesus. Roho ya usukule, roho ya usukule. The mighty name of Jesus. Hakuna kafara kwa mtu huyu, hakuna kifo kwa mtu huyu, hakuna kafara kutoka sasa. Na kutenga nafsi yako, na kutenga na mateso, na kutenga na magonjwa, na kutenga na kila aina ya magonjwa. The mighty name of Jesus. Na kutenga na magonjwa. Get out. Ng'oka, ondoka kwenye tumbo, ondoka kwenye macho yake, ondoka kwenye kifua chake, ondoka kwenye mwili wake, ondoka. The mighty name of Jesus Christ. Kila mlango wa adui, nguvu za giza zilizokaa zinaleta uzito ndani yako, na zikemea ziondoke, na zikemea ziondoke, na zikemea ziondoke kwenye kifua chako, kwenye titi lako, kwenye titi lako, nasema kwenye titi, nasema kwenye mishipa ya titi. Ondoka kila aina ugonjwa wa mauti, ng'oka kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Bwana uliye hai, na watakasa watu wako, na achilia nguvu ya uzima, na achilia nguvu ya mamlaka, wawe huru kutoka sasa, wawe huru kutoka sasa. The mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus Christ. Pokea uzima katika jina la Yesu. Pokea majibu yako katika jina la Yesu. Pokea uzima katika jina la Yesu. Pokea uzima katika jina la Yesu. Pokea uzima katika jina la Yesu. Mateso yaondoke kwako. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Kutoka sasa hutaenda na haya mateso tena. Hautaenda na haya mateso tena. Kutoka sasa familia uliyoiwakilisha haitabaki na mateso tena. Katika jina la Yesu. Unaondoka na uzima katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi. Kuna watu waliosahaulika kwenye familia zao muda mrefu, na kuna watu waliosemwa vibaya kwenye sehemu ya familia zao muda mrefu. Mungu anawakumbuka. Kwa nini? Naona Mungu ananionyesha ufito unapita namna hii, una rangi moja, mbili, tatu, kama vile upinde wa mvua unapita. Alafu Mungu ananiambia kama nilivyomkumbuka Nuhu nikafanya ile agano, kuna watu nawakumbuka hapa. Kuna watu walionenewa mabaya, kuna watu waliotengwa na familia zao, kuna watu walioambiwa wao ni wabaya, ni wachawi, wakaharibiwa na hali zao zikaharibika, maana walisemwa wazi. Na kuna watu wengine Mungu anawakumbuka kwenye familia zao. Familia ile imeshashuka sana, hauna namna. Naona Mungu anaenda kuchipusha kwenye familia yako. Naona Mungu anakuchipusha kwenye familia yako. Naona Mungu anaenda kukuinua. Anasema kuna watu ambao nimewaleta hapa, nataka niwainue katikati ya familia. Ile familia ambayo ilikataliwa, familia ambayo ilionekana ni duni, Mungu anaenda kuichipusha. Jesus. Jesus. Shika moyo wako. Naliona agano la Nuhu. Bwana ambaye hili ni agano la Nuhu, maana yake nawakumbuka. Mungu alipogharikisha wengine, kuna watu ambao kwenye familia yao wamekufa sana. Kuna roho ya mauti imeua sana familia yenu. Kuna watu wamekufa sana kwenye familia. Bwana ananiambia naingilia kati kwenye ile familia. Roho ya mauti ilipata halali. Mungu ananiambia naenda kuingilia kwa sababu hao watu wamekuja hapa. Watu wamekuja hapa. Familia zenu zimekuwa mnapata misiba kila wakati, wanakufa. Wanakufa. Na wengine maisha yao, uchumi wao umekufa. Kila kitu wanachofanya hakiendi. Kila kitu wanachofanya hakiendi. Mpaka wengine wana mikopo. Bwana ananiambia nakumbuka watu kwa sababu wamekaza kunipenda. Bwana ananiambia nakumbuka, nakumbuka kizazi hichi. Jesus.
Jesus. Kama unahusika utaona Mungu anakuhudumia hapo ulipo. Mungu anakuhudumia. Mkono wangu si mfupi hata usiweze kuokoa. Mkono wangu si mfupi hata usiweze kuokoa. Wewe umekata tamaa kwa sababu watu wamekugeuka. Mungu anaambia mkono wangu si mfupi hata usiweze kuokoa. Jesus. Jesus. Mkono wangu si mfupi hata usiweze kuokoa. Kuna kitu Mungu anafanya kwenu. Nasikia Bwana anaambia sema maneno haya, mkono wangu si mfupi hata usiweze kuokoa. Mkono wa Mungu si mfupi hata usiweze kuokoa. Kuna watu wanapita kwenye kitu kigumu. Bwana anaambia wewe tamka, mkono wangu si mfupi hata usiweze kuokoa. My Lord, my katabasatarababash. Na Mungu anapokugusa anaachilia ile agano la Nuhu. Ilo agano baada ya nchi kugharikishwa, kuna vitu vimegharikishwa kwako, kuna vitu vimeisha. Bwana anaambia angalia, wengine wamerudishwa na maajenti wakawa maskini kabisa. Kuna vitu vimegharikishwa, baraka zako zimegharikishwa, afya yako imegharikishwa. Bwana anaambia nafanya agano la Nuhu. Watu hao ambao wanajua watakufa, Bwana anaambia hakuna mauti. Nimeondoa mauti, naondoa mauti, naondoa mateso, naondoa kila kitu. Mungu anakuchipusha upya. Bwana anaambia eleza waelewe. Nuhu alipogharikishwa, watu wote walipogharikishwa, yeye akapona. Aliposhuka kwenye safina, hakuwa, kabla hajashuka kwenye safina bado alikuwa anaelea kwenye mateso, alikuwa anaelea kwenye matatizo, anaelea juu ya maji, na yeye hajui yatakauka au hayatakauka. Lakini matokeo yake safina ilipotua kwenye huo mlima, alisubiri. Baada ya muda alitoa njiwa. Njiwa alikwenda. Njiwa anamwakilisha Roho Mtakatifu. Nisikilize vizuri. Njiwa anamwakilisha Roho Mtakatifu. Alimtoa dirishani, akaenda akazunguka, akakosa mahali pa kutua. Njiwa akamrudia Nuhu. Alipomrudia akamfungulia akaingia. Baada ya muda, masiku yameenda, akamtuma tena, akaenda. Baadaye akaona njiwa amekuja na jani mdomoni. Akajua nchi imeshakauka, nchi maji yamegharika, yameondoka, majani yamechipua, majani yamechipua. Bwana ananiambia hivi, mara nyingi umemtegemea Mungu anasema na wewe, lakini mambo hayatokei. Mara nyingi umemlilia Mungu, mambo hayatokei. Bwana ananiambia sasa hivi, Roho Mtakatifu ananiambia watu hawa nafanya agano la kuwafikisha mahali ambapo adui hakutaka wafike. Unakwenda kuona mema ya nchi. Biblia inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwenye majani ya mabichi hunilaza. Ninaona kijani kwenye maisha yako, ninaona baraka kwenye maisha yako, ninaona familia yako inaenda kutolewa mahali ambapo isingeweza kutoka. Ule msimu wa mabaya umeondolewa. Ninaona ule msimu wa mabaya unaondoka. Kwa nini? Ndio maana naona upinde wa mvua. Bwana anaambia nafanya agano, mabaya hayatarudi kwako tena, hayatarudi kwenye maisha yako, hayatarudi kwenye mwili wako, hayatarudi kwenye familia yako, hayatarudi tena, asema Bwana wa majeshi, hayatarudi tena. Mimi ni Mungu, mwingine hakuna. Mimi ni Mungu, hakuna Mungu mwingine. Ninasema, asema Bwana, mabaya nimeyaondoa kwako, hayatarudi tena, maana umekaza kunitafuta uso wangu, asema Bwana wa majeshi. Maana umekaza kutafuta uso wangu, asema Bwana wa majeshi. Nimeondoa mabaya kwako mwanangu, nimeondoa mabaya kwako, nimeondoa watesi kwako, nimekuondolea watesi, hawatasimama tena upande wako, hawatakuweza tena, asema Bwana wa majeshi. Nitakupigania, nitakushika kwa mkono wangu wa upendo, nitakuendesha kwenye sheria yangu, asema Bwana wa majeshi. Yarabasaka, yarabarabosaka, yarabarabosika, ritorabasaya. Walikukataa, lakini Mungu amekukubali. Walikukataa, Mungu amekukubali. Walikukataa, Mungu amekukubali. Mandorobo sanda rikorobobo saya.
Na utukufu wa Mungu unaposhuka, anaambia hakuna atakayeweza kuondoa. Utukufu wangu umeshuka, hakuna anaweza kuondoa. Hakuna atakayeweza kuondoa kwako. Nimejihakikishia, nimejiapisha kwa nafsi yangu, asema Bwana wa majeshi. Nimejiapisha kwa nafsi yangu, asema Bwana, hakuna atakayeweza kuondoa utukufu wangu, wala maadui zako hutawaona tena, watakuona mimi Mungu nikiwa pamoja na wewe, asema Bwana wa majeshi. Rito rabashaka Riko rababasa. Wamekuita mwenye kutupwa, uliolewa ukaachika, uliolewa wakakuvuruga, uliolewa wakakusema vibaya, wakakunena vibaya kwenye familia hiyo ulikoolewa. Lakini mume wako alikupenda, mume wako alikukumbatia, walikunena vibaya, wakakufarakanisha na mimi. Asema Bwana, nitakutetea, nitawaibisha maadui zako, nitawapiga mbele ya macho yako, asema Bwana. Nitawaibisha maadui zako, nitawapiga mbele ya macho yako, asema Bwana. Rito na masaka basika. Pokea neema ya Mungu katika jina la Yesu. Pokea neema ya Mungu katika jina la Yesu. Walifikiri utakufa maskini, hautakufa maskini. Walifikiri ndio wamefika mwisho, Mungu ananiambia unaenda kuchipua tena. Baba asante. Baba asante. Baba asante. Baba asante. Wamekuwinda nafsi yako sana. Wewe ulikotoka, mahali ulikotoka, uliwindwa nafsi yako sana. Ukasema wacha niende kwa Mungu. Mungu anaambia maadui zako watapigwa mbele ya macho yako. Maadui zako wanaenda kupigwa mbele ya macho yako. Na wewe Mungu anaenda kukuinua. Mungu anaenda kukuinua. Utakapoyaona haya, utarudisha sifa na utukufu kwa Bwana. Utamtangaza Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Mshangilie Yesu kwa makofi. Vilio vingi, watu waliopita kwenye vilio na mateso. Ninasikia kama mwangu, Mungu anaambia sikiliza, naona unakwenda kama mwangu, vilio vilivyokuwa vinatanda vinakwenda vinakwenda. Bwana akaniambia nimetoa masikitiko yao, nimetoa mateso yao. Mungu amechukua na kuyatoa mateso yako, kilio chako, masikitiko yako. Mungu ameyaondoa mbali katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kutoka sasa, wewe uliotoka mbali, uliotoka karibu, wewe ulioko hapa, wote mlioingia mahali hapa, kutoka sasa maisha yako yamebarikiwa katika jina la Yesu. Maisha yako yamefunguliwa katika jina la Yesu. Biashara zako zimefunguliwa katika jina la Yesu. Familia yako imefunguliwa katika jina la Yesu. Ndugu zako wanawekwa huru katika jina la Yesu. Hayo mateso hautayaona tena katika jina la Yesu. Amen. Naomba umkaribishe Yesu kwenye moyo wako. Wewe ulioko hapa naona nifuatilia. Na kisha utakwenda kanisa lolote zuri la kiroho ambalo unajua Mungu yuko pamoja na wao. Utaenda kulelewa na maisha yako yatabadilika kabisa. Nataka nikuunganishe na Yesu Kristo. Biblia nasema kwenye Wakorinto tumepewa neno la upatanisho. Nikupatanishe na Mungu. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Nimelisikia neno lako na umeyagusa maisha yangu. Umeniponya Bwana. Umenifungua Bwana. Lakini mimi ni mwenye dhambi. Naziungama dhambi zangu sasa. Ninaomba unisamehe. Uliandike jina langu katika kitabu chako cha uzima, na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu. Najitenga na shetani katika maisha yangu yote ya kiroho na ya kibinadamu. Na kukaribisha Yesu, njoo ndani ya roho yangu, nioshe kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani.
Niokoe sasa. Asante kwa kuniokoa. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pe Yesu makofi.